Diamond Platnumz unafahamu tayari yupo kule Marekani, Los Angeles, ambako zinatolewa tuzo za BET weekend hii tarehe 27 ya mwezi wa sita. Sasa itakuwa ni kesho by the way, ambapo tutafahamu rasmi washindi wa tuzo hizi za mwaka 2021. Na Diamond yupo kwenye kipengele cha Best International Act akishindana na wasanii kama Wizkid, Burna Boy kutoka huko Nigeria, lakini kuna wasanii pia wa UK, Brazil pamoja na Ufaransa. Sasa tunasema tu kama Watanzania ama kama SNS tunamtakia kila laheri Diamond Platnumz aweze kufanikiwa kuipata tuzo hii, kwa sababu kama akiipata, unaelewa ni heshima kwa industry Bongo Flava, muziki wake, lakini pia inazidi kuipa thamani zaidi Tanzania kiujumla, au sio bwana? Kwa hiyo maombi na dua zote za Watanzania zipo kwake kuhakikisha kwamba pengine anaweza kuichukua tuzo hii ya BET. Sasa Zari the Boss Lady amemtakia kila laheri mzazi mwenzake, ambapo ameweka post hii kupitia Insta story yake akiweka hicho kipande kifupi cha video ya Diamond. Nitakuwekea screenshot kama unavyoona hapo. Alafu ameandika good luck with BET inshallah, akaweka emoji ya kushukuru. So hapa anasema kwamba kila laheri na tuzo za BET ama kwa tuzo za BET. Unafahamu Zari amekuwa anamsupport sana Diamond tangu ameweka mambo yao sawa, na sasa hivi wamebaki kama watu ambao wanaheshimiana, wazazi wanafanya co-parenting ama malezi ya watoto wao. Ndio maana hata yeye mwenyewe unakuta kwenye vitu vingi sana positive vya Diamond amekuwa akimsupport pia. So hata swala hili la BET ameamua asikae kimya, aweze kushow love, ikiwa amebakia masaa machache tu tuweze kufahamu nani ambaye ataibuka mshindi wa tuzo hizi za BET. So hii ni namna tu ambayo Zari anaitumia kuonyesha upendo kwa baba mzazi wa watoto wake Tiffah na Nillan, akimtakia kila laheri kuelekea kwenye usiku wa tuzo za BET. Diamond kama nilivyokueleza ameshawasili nchini Marekani na tayari kujiandaa kushuhudia sherehe za tuzo hizi. Wasanii wengine pia kutoka mataifa mbalimbali wameshaelekea huko kwa ajili ya sherehe hizi. Unafahamu hizi ni tuzo kubwa sana ambazo zina heshima kubwa pia kwenye muziki. Black Entertainment Television wakiwa ndo waandaaji wa tuzo hizi kwa maana ya BET wenyewe, na ni tuzo ambazo ukitoa Grammy na zinginezo, hizi ni tuzo ambazo pia huwa zinakuwa na attention kubwa sana kwa sababu asilimia kubwa industry ya Marekani unakuta wote wanakuwa wanafuatilia kutaka kujua nini ambacho kinaendelea. Mastaa pia wanapata nafasi ya kualikwa, wengine ambao wako nominated na wale ambao pia hawako nominated huwa wanapata nafasi ya kuhudhuria kwenye tuzo hizi hapa. So tuseme tu kila laheri kwake Diamond Platnumz, na tunaamini pengine lolote linaweza likatokea kwenye masaa haya machache yaliyobaki kuelekea tarehe 27 ya mwezi huu wa sita, ambapo ndipo tuzo hizi za BET zitatolewa rasmi. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekifanya Zari akijaribu kuonyesha upendo kwa mzazi mwenzake? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu ukimaliza hapo subscribe. Kumtakia tu kila laheri Diamond kuelekea kwenye tuzo hizi za BET.